Jurisdiction.
Na aliyekuwa jaji mkuu nchini David Maraga amelikosoa bunge la kitaifa akisema kuwa linatumika kama kipaza sauti cha Rais William Ruto kwa kupitisha sheria bila kutathmini athari zake kwa wananchi. Akizungumza mjini Naivasha katika kongamano la wanawake la chama cha United Green Movement, vilevile Maraga alisisitiza kuwa ni sharti wabunge wawe na uhuru wa kupima ufaafu wa kisheria wanazotunga pasi na kupata shinikizo kutoka Ikulu. Kauli yake inakuja wakati ambapo mjadala mkali unaendelea kuhusu sheria ya uhalifu wa mitandaoni ambayo baadhi ya vipengee vyake vimefikishwa mahakamani kwa madai kuwa vinakiuka uhuru wa kikatiba. Mahakama tayari imezuia utekelezaji wa baadhi ya vifungu vya sheria hiyo, na Maraga anasema hili ni onyo kwamba hakuna mtu yeyote aliye juu ya sheria. Aidha, ameitaka Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuharakisha usajili wa wapiga kura ughaibuni wakati ambapo zoezi hilo la usajili wa wapiga kura linaendelea nchini.
Kuu imeacha kutumia katiba na sasa wananchi hawana tiba, na ndio shule watoto hawasomi, hospitali hakuna matibabu, infrastructure ziko vibaya, na tunapoendelea vile tutaingiza nchi yetu katika dimbwi la huzuni na dimbwi la uchungu ambapo hatutakuwa na future ya vijana wetu.
You saw recently they came up with some provisions under the Cyber Crimes Act, Computer and Cyber Crimes Act. I mean, it was passed. Only a few of members of parliament raised their voices against it. The memoranda that came from the public was ignored, yeah, and they passed that. So what am I saying? What we are saying is that Parliament appears to be just controlled by the executive. They do exactly what the executive wants.
Na jamii ya Kihindi.